Kaunti ya Bungoma inapojiandaa kuwa mwenyeji wa sherehe za kitaifa za Madaraka tarehe 1 mwezi Juni, mashirika ya kijamii katika kaunti hiyo ya Bungoma yamejitokeza kutaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuweka wazi madai ya kima cha shilingi milioni 10 kutengewa hafla hiyo ilhali ni sherehe ya kitaifa. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani na maelezo zaidi.
Wakiongozwa na Ben Kasisi, wanachama wa mashirika hayo ya kijamii wanahoji kuwa serikali ya kitaifa ndiyo inastahili kufadhili hafla hiyo ya kitaifa na wamepigwa na butwaa kutokana na serikali ya kaunti kutenga fedha katika bajeti yake kwa sherehe hizo za Madaraka.
Wameweka shilingi milioni 10 for Madaraka Day celebrations in Bungoma. Tunajua Madaraka Day celebrations is a national function. Kwa nini shilingi milioni 10 waweke kwa budget na inaletwa kwa sherehe ya siku moja kununua maji na maandazi? Hizi fedha zinufaisha watu wa Bungoma na tunataka governor atuambie.
Wametaka serikali ya kaunti kuwa na uwazi katika utekelezwaji wa majukumu yake, huku akitoa wito wa kufuatwa kwa sheria katika kutekeleza majukumu yake.
Mambo ya tenders Bungoma County, wamama, vijana na walemavu hawapati.
Naye Taiga Wanyanja amesema watafika mahakamani kutaka kufahamu ni nani anastahili kuendesha kituo cha kusaidia waathiriwa wa dhuluma za kijinsia cha Ndengelwa baada ya kuwepo kwa muda bila kutumika.
Mpaka hiyo rescue center haijakuwa equipped, haijulikani nani anai own it, because kwa mfano ukienda wa county wanasema au walitoa tu plot.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani.